Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi dhawil majdi wal karamat, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, nikihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu Waislamu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa leo tuko tena katika jilsa yetu ya nne katika darsa letu la alamul jinni wa shaitan, bado tukiwa tunajaribu kusummarize jambo zima la at-tauhidu awalan, tauhidi mwanzo. Jambo hili la tauhidi kwanza analusia Luqman. Luqman anamuhusia mwanawe, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanukuu maneno hayo ndani ya Qur'ani, yutla ila qiyami saa, maneno ambayo yatasomwa na yanasomwa mpaka kiyama kisimame. Allah anasema wa idh qala Luqmana libanihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Na pale aliposema Luqmani kumwambia mwanawe, hali ya kwamba yeye anampatia mauidha, anamnasihi akimwambia, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, usije ukatenda jarima la shirki, kwa sababu kosa hili ni dhulma kubwa sana, ni dhulma nzito. Kwa hiyo Luqman anatoa wasia huu akimtaka mwanawe ashike tauhid, ampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama kawaida tunavonukuu ya kwamba kila watu na kila jamii na kila sehemu ina namna yao ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wana namna yao. Kuna vile Wadigo wanamshirikisha Allah, kuna vile Wahindi wanavyomshirikisha Allah, kuna vile Waduruma wanavyomshirikisha Allah, lakini wakija kwenye Uislamu hawa wote wanakusanywa kwenye mwamvuli mmoja, wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Neno hili lilipokuja kwa Mtume na kulitangaza, Abu Jahal na wenzake wakazunguka kwenye mitaa ya Makka wakisema, ajaala al-alihatan ilahan wahida, Muhammad amekuja kutuwekea kwenye miungu mingi tuliokuwa nayo kwamba sie tuwe na Mungu mmoja. Bimaana hakuna tena jambo la nini la shirki, kwamba huyu ana sanamu lake, huyu ana mzimu wake, huyu ana joka lake, huyu ana kaburi lake, huyu ana kadha. Muhammad amekuja kuvunja yote haya, anasema tumwelekee Allah peke yake, inna hadha la shay'un ujab. Lakini jamani, jambo hili la shangaza, ni la maajabu. Itakuwaje kwenye boma langu mimi nikae bila kitu mkononi? Itakuwaje hii? Na leo ni hivyo. Lau utazunguka kwenye miji na nyumba, utapata kuna vitu vinaegemewa asiyekuwa Allah, sio kwetu, sio kwenu. Kuna vitu vinaegemewa, huyu ana rohani wake hatoki mpaka amuulize, huyu ana subiani wake, afadhali afutwe kazi, lakini shetani wake abaki naye. Lazima amshauri huyo, je, kazi hii iko sawa afanye ama haiko sawa? Haijalishi kwamba Allah ametaka au hajataka, maadamu majini wake ashamwambia endelea, yataendelea.
Wakimwambia hapana, hapana. Kwa hiyo anasimama na kwenda na kurudi kupitia maamrisho ya mashaitani. Wakimwambia leo toka, atatoka. Leo kubaya, kubaya kweli, hatoki. Maadamu ashamwambia leo kubaya, bana, wanyama wa kichwa hatari bana, wakiniambia mambo yatakuwa hivi ni hivyo. Wama qadarullah haqa qadrihi, anasema hawa watu wallahi hawajampa Mungu kiwango cha uungu wake, hawajamweka Allah kwenye upeo wa umola wake, bimaana wana majambo tofauti na anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukasema alqadiyatu allati la yumkinu almusawamata alaiha au fiha, jambo ambalo halina mjadala ndani yake ni jambo la imani sahihi. Hili halina mjadala, sio bana kufunga swala sunna ama faradhi. Hiyo unaweza sema kwamba hii kufunga sunna, kufunga swala bana, kuweka mikono hapa, ukitaka utafunga, kama unataka unaweza achilia, hakuna shida. Lakini kwenye masala ya imani hakuna mjadala, hakuna. Sijui inafahamika hii. Yaani hakuna mjadala kwamba tukubaliane imani yako inaweza kuwa hivi ukaswali nayo na huyu ikawa hivi akaswali nayo, sio hivyo. Unaweza vaa t-shirt ukaswali na t-shirt yako maadamu iko kwenye viwango vinavyohitajika, ukavaa kanzu ukaswali nayo, ukavaa kikoi ukaswali nacho. Lakini tukija kwenye imani hakuna mkataba hapo, ni watu wote wawe ni imani moja ya la ilaha illa Allah. Tunaposema la ilaha illa Allah, nafyun jamiu ma yu'bad min dunillah. La ilaha illa Allah maana yake ni kukataa na kukanusha vyote vinavyoabudiwa, vyote vinavyoabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vyote, ima iwe ni mzimu, iwe ni majini, iwe ni kaburi, iwe chochote, maadamu watu wanakielekea kwa mahitajio na haja zao na kila kitu kushtakia hapo, hakifai hicho, hakifai kama si Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, alqadhiya, jambo zima la tauhid na jambo zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yumkinu almusawamata fiha, watu wasikae wakapanga migogoro na mijadala ndani yake. Watu wanatakiwa wawe na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala mtu asikae akasema mie bana na rohani wangu, achana naye huyo, anaona kweli kweli huyo bana, kutoka nitupe ile pete yangu bana ipotee, mambo yangu yamefungika kabisa. Kwa hivyo mambo yake mtu kufunguka na maisha kuwa mepesi ni kwa sababu ya pete aliyokwenda kuivaa. Anatakiwa Muislamu akivaa pete avae pete kwa sababu ya uhandsome, kama ni mwanaume, kwamba mie pete hii nimenunua, sikuagizwa na tabibu wala mganga wala mwalimu kwamba nivae au waitwe majini wakabidhiwe, bali umeona hii pete hii bwana ina jina la Allah, hii nimeipenda, maadamu si dhahabu, acha nivae. Lakini itakapokuja sasa unajipete hilo kubwa bwana, ili ukilivaa bana biashara za songa bwana, hii hatari sana, hii hatari sana. Sasa ikawa Muislamu huyu ambaye amezaliwa akijua ni Muislamu haendi biasharani kwake mpaka avae pete lake. Mwingine haendi kwenye kuuza samaki wake mpaka avae jishuka lake jeupe la mstari mwekundu, ima alifunge kawaida kama kanga au alipige kwenye mabega huku, ili mradi iwe nembo ile ako nayo kwenye biashara yake ndio auze vizuri. Inapofikia viwango hivi, inakuwa Uislamu umeshaharibika zamani. Ndio sababu tukasema jambo zima la imani ni jambo ambalo halina musawama, yani hakuna majadiliano hapo. Anatakiwa mwanadamu imani yake ikite kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman salima min dhalika salima min alkhuludi fi nnar, na yule atakayesalimika na ushirikina akajiokoa na giza hili, basi naye atakuwa amejisevu kutokamana na kuishi motoni milele. Min fadhaili, miongoni mwa fadhila za tauhid ni kwamba mtu atakapokufa amejiepusha na ushirikina, haki ya kuukimbia ushirikina huo wa namna yoyote, ima ni wa maandishi au ni wa matamko au wa vitendo. Atakayejiepusha na kadhia ya shirki akashika tauhidi asalim, Basi atakuwa naye amejipatia tuzo, hata kama ataadhibiwa kwa makosa mengineyo, hatobakia kwenye adhabu ya moto milele huyu. Hiyo ni fadhila ya kwanza, kwa ni tuzo kwa Waislamu. Ndugu zangu, tukafikia pahali tukakomea sehemu ambayo inasema hivi: almuwahhidu yaqra'u qawluhu ta'ala, yule aliyeshika imani sahihi anafungua Qur'ani yake anakutana kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, anafungua mashafu yake anakutana aya ndani ya Qur'ani namwambia nini? Wa anna almasajida lillah wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Mu'min anakutana na mstari huu ambao tumeuzoea, tunausoma, tunausikia kwamba hakika misikiti, bimaana ibada zote, ima iwe ni msikiti au ni kilichomo ndani ya msikiti, fala tad'u ma'a Allahi ahada, asiabudiwe asiombwe pamoja na Allah yeyote. Kwa hiyo ndani ya msikiti wa Allah ibada zinazokuwa ndani yake hapo zisiwe na ushirika na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anapitia aya hii, anaitazama vizuri. Sasa fatahawala hadhihi alaya, ebu ichambue na uigeuze aya hii, bainahu wa baina alkhalqi jami'an, baina ya hiyo aya na viumbe vyote. Ebu ichukue aya hii itie kwenye mizani, baina ya hii aya inavyosema na watu wote walivyo. Je, wanadamu au viumbe viko kwenye aya hii ya kwamba haviabudu yeyote isipokuwa Allah peke yake? Tahawal, hebu igeuze geuze hii aya na maisha yetu ambayo tumelelewa nayo na jamii yetu ilivyo. Kweli kwenye aya hii sisi tupo? Mungu analinda, nawe jilinde. Naam, mwacha mila ni mtumwa. Naam, ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi. Naam, misemo mbalimbali inatamkwa hii, kila hatua dua. Ndiyo, kila hatua dua. Nyumbani kule hakuna karatasi iliyofungwa juu ya paa inapepea. Kila hatua dua. Naam, kwenye wallet yako hakuna kakitu hapo uliopewa. Kila hatua dua. Naam, hii biashara unaofanya au kazi uliopo ni kazi uipata kihalali, na je, uko pale kwa sababu ya Allah kakuweka, ama unafunga kila uchao? Bana mfanyie fanyie bana, kule ofisini kubaya kule. Kila siku kazi zafanywa fanywa tu ili mtu abakie pale miaka nenda miaka rudi, umri wake umeshapita wa kuajiriwa, hafutwi. Ndugu zangu, hebu tuichambueni aya hii kwa pamoja. Wa anna almasajida lillahi, na hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, ama ibada ni za Allah zote, asikusudiwe yeyote baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuigeuza aya hii baina yetu na aya hiyo, fala yad'u illa Allah. Aya hii kumbe inatuita kwamba tusiombe tusiabudu isipokuwa Allah peke yake. Kwa hiyo Muislamu huyu anatakiwa akiwa na masala ya marohani atupilie mbali imani hizo, tupilie mbali kabisa. Hapo ndio sisi tumeangamia kabisa. Ama shekhe, tumeangamia wapi? Mashangazi si wakotele na marohani wao, wajomba si wakotele marohani wao, si hapo ndio wadigo wameumia? Ama tumeumia wapi? Hatuna masanamu sisi, kwamba eti kuna sanamu juu ya meza pale twalipangusa vumbi. Ah, sie tuna marohani si wa ukoo. Shekha hatoki huyo, hatoki shekha. Kwa nini? Kuna mbuzi zilichinjwa kwa ajili yake. Kwa nini? Watu walivaa masanda wakalala kwenye mwanandani wiki nzima kwa ajili yake.
Kwa nini? Huyu hakuna jibuzi alichinjwa huyu, limewekwa pale mbuzi wa pepo huyu, wewe unafikiri atatoka huyo? Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun, hakika pawa nguvu za shetani iko juu ya wale ambao kwamba wamewatawalisha. Kwa majini wanapata nguvu kwa watu ambao wamewakubali, wamewachinjia vichinjo, wakanunulia nguo, wakanunulia mapete na kafara mbalimbali. Hapo majini wana nguvu kweli. Utasoma Qur'ani pako ndio ukajiuliza, hii Qur'ani ni ile ile ama ni hiyo, lakini hapo majini wametawalishwa. Hapa mashaitani wa kijini wamekaribishwa. Kwa hiyo hata ile Qur'ani iliyotakikana pale imeitwa ili ijaribiwe, fanywe fanywe bana, fanywe fanywe angalau, sio kwamba eti iko ndani ya moyo kweli kweli, hapana. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu la yad'u illa Allah, awe haabudu haombi isipokuwa Allah peke yake. Ya Allah, kazini kwangu kuna fitna. Allah, kazini kwangu kumefungika. Allah, biashara yangu imesimama bwana. Mambo kama haya unamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghau fil ard, lau waja wake Allah anasema lau Mwenyezi Mungu angefungulia riziki, angeachilia riziki kwa waja wake aliowataka na kuwapenda, wangefanya dhulma kwenye dunia, wangefanya fasadi kwenye ardhi. Walakin yunazzil biqadari ma yasha, Mwenyezi Mungu anawateremshia riziki waja wake kwa viwango anavyotaka. Kuna siku kutafunguka, kuna siku utabanwa. Nafahamika hii, ili Mwenyezi Mungu akuweke sawa sawa. Leo umeamka alhamdulillah, mifuko iko vizuri, kazi imefunguka. Kesho unaamka kazi inaharibika hivyo. Kwa hiyo wala yaabudu illa Allah. Tunapotazama aya hii inatuita kwamba mwanadamu asiabudu isipokuwa Allah peke yake, asielekeze chochote katika ibada ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yarju illa Allah, asikusudie asitarajie chochote kwa yeyote ila kwa Allah. Wala yunibu illa ilaihi, na wala asirudi, asitubie, asilalamike, asijinyongeshe ila kwa Allah. Wala yakhdau illa lillah, wala yakhdau illa lillah. Anatakiwa huyu mwanadamu kumbe asinyenyekee kwa yeyote ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna tawile tawile kwa majini, hakuna bwana njoo kinyume nyume, ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, nayo ni kuiona milango ya msikiti. Muislamu anashikwa na matatizo, anaingia msikitini, fayarka rak'atain, akasali raka zake mbili, akanyua mikono yake, kamkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kashtakia haja yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wa Mtume wakiomba mpaka chumvi katika sala zao, anakosa chumvi nyumbani kwake, anakimbia msikitini, anasali raka zake mbili, anamwambia Allah, mimi sina chumvi nyumbani. Sasa sisi katika umri wetu na maisha yetu tushawahi kumwambia Allah sina chumvi hata siku moja? Yaani ukafikiria kila kitu kimepiga misi, umwambia Allah, bwana mimi sina chumvi leo. Almuwahid, yule aliyebeba tauhid, yasalillah hatta shasa nali, anamwomba Mwenyezi Mungu mpaka kamba ya kiatu iliyokatika. Allah mpatie nguvu aweze kushona kiatu chake ama nunue chingine. Atauhidu ya ibadallah wa ikhlasu liibadati lah. Ama hii jambo zima la tauhidi na upwekesho na kuzitakasa ibada kwa ajili ya Allah, hiya minnatullah, hiyo ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni fadhila kubwa kwa Waislamu wa ibadihi almuwahhidin, na kwa waja wake wapokeshaji. Allah amewachagulia hiyo, ni chaguo Allah anawapatia waja wake anaowataka.
Kwamba washike imani sahihi, wasiwe na hanzma, wasiwe na hirizi na mfano wake, waeke mbali imani za mashaitani, waeke mbali kwamba mie nina wanyama wangu. Waislamu hawana wanyama wao ila iwe ni mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia. Kinyume cha hapo twaambie wanyama wako ni wapi, na hatuoni ng'ombe nyumbani kwako, hatuoni mbuzi kwenye boma lako. Sasa hawa wanyama ni wapi hao? Ama shekhe, unaweza tia mbuzi juu ya kichwa, watembea nazo kichwani, na wanyama wangu wa kichwa mie. Wanyama hawa ndugu zangu watatupeleka pabaya. Wanyama hawa watatupeleka sipo. Anatakiwa Muislamu huyu arejee nyuma, atupilie mbali imani hizo, amkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatuambia faman yakfuru bitaghut, na ama yule ambaye kwamba atasimama kumkataa sheitani, atarudi nyuma amkatae sheitani, wa yu'min billahi, kisha muamini Mwenyezi Mungu. Kwanza inakuja kwamba mashaitani tuwakatae wote wote. Tukishakataa imani hizo, ndio tuje na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapokuja na imani ya Allah bila kumkataa shetani, hakuna imani. Kwanza sharti unakataa vyote vinavyoabudiwa si kwa Allah, unamkataa Ibilisi na wafuasi wake na kizazi chake, kwa sababu marohani ni katika jamii ya Ibilisi. Na jini anapokuwa mwema, majini wanapokuwa wema, wanapokuwa Waislamu majini wacha Mungu, hata wao hawana mkataba na wanadamu, hata wao wanafanya ibada kama anavyofanya wewe na mimi, hata wao wanasali dhuhuri, asri, maghribi, isha, fajr. Hawana mahusiano yoyote na Muislamu wa kawaida, hawana. Lakini anapokuja sasa akashaingia kwenye maisha ya watu, huyu ni shaitani. Mahama kana avae kanzu, aje na tasbihi kubwa, aje na bakora yake, anukie na manukato ya hali ya juu, ni shaitani. Hakuna jini yeyote mwema anayeshirikiana na mwanadamu kwa lolote. Ndio ikaja mlango mzima alisti'anatu biljinni muharrama, mlango mzima wanachuoni wameuelezea kusaidiana na majini ni jambo la haramu, haijalishi ni kwenye tiba, haijalishi ni kwenye biashara, haijalishi ni kwa lolote, kusaidiana na majini ni haramu. Inaeleweka hii? Ima ni majini wamewekwa kwa ajili ya ulinzi, au ni majini uliopewa ili uwe na nguvu, watu watatu wanne hawakuangushi, haramu. Kama wataka nguvu, fanya mazoezi. Fanya nini? Fanya mazoezi, nenda karate, nenda kwenye judo, sijui michezo gani, uwe na nguvu. Usikae bwana unapigwa ngumi mpaka ulie kwanza, alafu ndo sasa ndio nini sasa hii? Mpaka upigwe kwanza, ulie kwanza, utetemeke hivi, alafu ati ndio upigane. Sasa saa ngapi? Saa ngapi shekhe? Nenda kwenye maholi ya mazoezi, fanya mazoezi kwa ajili ya self defense yako, usisubirie nguvu za mashetani. Ikapigwa bismillah, wanatoweka mbio sana, upigwe mpaka utoke meno. Ndugu zangu, imani ya Muislamu ni kwamba tumkufuru sheitani kwanza, tumkatae nani? Sheitani kwanza, alafu ndio ije imani ya Allah subhanahu wa ta'ala ikite pahali pake. Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, atakayefanya hivyo amekamata kamba iliyokuwa madhubuti, ameshika kishiko imara. Tukikataa majini wote tukamshika Allah, hapo sasa tumeshika Uislamu barabara, la nfisama laha, ambao hauna upogo, bimaana hauna kona kona, hakuna kukatika hapo. Faman yakfuru bitaghut fayatruku ibadata ma siwa Allah wa ta'atu shaitan Na yule atakayeacha ibada isiyokuwa ya Allah na kuwatii mashaitani. Kwanza tuache ibada zisizokuwa za Mungu na tuache tabia ya kuwatii mashetani. Hii tabia ya kuwasikiliza majina sema nini tuiache. Ndio maana faman yakfuru bitaghut, na yule atakayewakataa mashetani, wa yu'min billah imanan tamman aujaba lahu ibadata rabbihi wa ta'atihi, na awe na imani ya Mwenyezi Mungu ambayo imani hii imemfaradhishia, imemlazimisha imani hiyo kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtii. Ikishakuwa umemkufuru shetani na ukawa na imani sahihi, sasa ni lazima kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa bado haijapatikaniwa imani hii, si lazima kwako kumwabudu Allah. Swala kwako haifai, kufunga hakupo kwako mpaka uwe na imani sahihi, yani mpaka ije imani pahali pake, ushirikina uondoke. Sasa inakuwa ni lazima kuswali, inakuwa ni lazima kuitikia wito wa Ramadhani, inakuwa ni lazima kuitikia wito wa sadaka. Kama haijapatikaniwa hiyo, basi ibada zote si lazima kwako, si lazima. Faqad istamsaka bilurwati alwuthqa ay bid-dini alqawimi, hapa sasa atakuwa ameshikamana na dini imara, alladhi thabatat qawaiduhu, dini ambayo misingi yake ipo imara. Sasa akishamkufuru shetani wa aina yoyote, akawa na imani ya Allah, sasa hapa ameshika dini strong ambayo misingi yake iko imara. Foundation imekuwa vizuri sasa. Foundation ikishakuwa vizuri, hapo sasa njoo swali. Foundation ikishakuwa vizuri, sasa hapo Ramadhani funga. Foundation ikishakuwa vizuri, sasa toa sadaka zako, utakwenda kuzikuta mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo ilivyo. Waman akasa alqadhiya, na yule atakayebadili jambo hilo, na yule atakayevunja kusudio hilo, fakafara billah, akamkufuru Mwenyezi Mungu, wa amana bitaghut, na akawa na imani za mapepo na mashetani, faqad atlaqa hadhihi alurwa, huyu atakuwa ametupilia mbali kamba ya Uislamu. Mashekhe, sijui mnanielewa, hii ni maneno ya Qur'ani haya, inafahamika. Man akasa alqadhiya, yani atakayebadilisha lengo la Uislamu ambayo ni la ilaha illallah, fakafara billah, akamkufuru Mwenyezi Mungu, wa amana bitaghuti, na akamwamini shetani, faqad atlaqa hadhihi alurwa, mwanadamu huyu atakuwa ametupa hiyo kamba ya Uislamu. Ikishakuwa ile kamba umeshaitupa, zile ibada hazina mashiko, zile ibada hazina tena kikapu cha kuzibeba, hakuna tena kapu na gunia utakazozitia ukazipate mbele ya Allah, maadamu imani za marohani zipo, maadamu imani za masubiani zipo, Uislamu haupo. Ndio maana yake. Na kama Uislamu haupo, hizo swala unachoka. Ni ukumbusho, tunakumbushana, tunaambizana, ili tukiondoka duniani yakatufae tunayoyatenda. Tunapopoteza uhai wetu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakatusaidie yale matendo mema. Anasema mwanachuoni Uthaymin, almanazilu alaliya la tunalu illa bilbalai, ngazi za juu haziwezi kupatikaniwa kwako ama kwangu ila kwa matatizo na mabalaa. Tukitaka kufikia Uislamu wa kweli na kuifikia janna, lazima tusukwesukwe, tuwe na subra, hiyo ni lazima.
Kwa hiyo akiishi mwanadamu hataki ukame, akaishi mwanadamu hataki magonjwa, akaishi mtu hataki njaa, huyu hajakuwa tayari kuitafuta nini? Pepo. Latublawunna fi amwalikum, anasema tutakuleteni mitihani kwenye uchumi wenu, wa anfusikum, tutaleta mitihani mpaka kwenye nafsi zenu, magonjwa yatakukuteni, biashara zitaanguka, kazi mtafutwa, mambo yataharibika kabisa. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira, na mutasikia, mutakutana na maudhi mengi kwa kina nani? Kutoka kwa watu waliopewa vitabu kabla yenu, na hata kwa washirikina. Mutarogwa na wachawi, nyumba zenu zitawangwa, utalala majibu anabweka kwenye madirisha, nyumba hailaliki. Yote haya ni mitihani Allah anasema ataileta kwetu. Kwa hiyo inapokuja mitihani hii, tiba yake ya kwanza ni subra, tiba yake ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dhalika la min azmi al-umur, mambo haya tunayopitia duniani ni mambo Allah aliyaweka katika mpango wa maisha. Kwa hiyo Muislamu yanapomfika majanga atafute njia muafaka iliyokuwa salama na imani yake, asija akasema da'autu falam yustajabu li, wallahi mimi kama ni kuomba, kama ni visomo, kama ni sala, nimefanya bidii lakini sioni mafanikio. Kwa hiyo ilibidi bwana mvuke bwana ilibidi afanye nini? Avuke, kwa sababu aliswali sana, akasomewa ruqya sana, ye mwenyewe akajifanyia visomo, lakini bado bwana ilibidi mvuke mwenyewe. Huyu kavuka, kaenda wapi huyu? Kaenda wapi huyu? Alikwenda kuivunja dini yake, kwenda kuivunja Uislamu wake. Kalala mibuyuni huyu wiki nzima, pahali pa kutisha. Wallahi washirikina wana maisha magumu sana. Kwenda kwenye jipango bwana, kakaa kwenye jipango chini ya mbuyu hapo, yataka kutatua matatizo yake, ameshindwa kutatua matatizo kwenye musalla, ameshindwa kutatua shida zake kwenye musalla, ameshindwa kutatua matatizo yake saa 8 za usiku mbele ya Allah, wakati Mwenyezi Mungu ameshuka kwenye uwingu wa dunia, anauliza wa hal min sailin, je, yupo ana majambo anaomba? Yupo mtu ana shida zake anataka kutatuliwa? Yupo mwenye matatizo anataka kuondolewa matatizo yake? Usiku yeye amelala, anaamka fajiri kaikosa, alafu anataka asome Qur'ani mambo afunguke bana. Fajiri imempita, fajiri haja iswali mwezi mzima, fajiri haja iswali wiki nzima ya jamaa, hata ya nyumbani pia haijapatikaniwa. Kisha anataka aishi maisha mepesi kabisa, nataka aishi vizuri sana. Hii hatari. Wakati hadithi imekuja sahihi, yaqidu shaitana ala kafiyati rasi ahadikum idha huwa nama, shaitani anafunga kwenye utosi wa kichwa cha mmoja wenu anapokuwa amelala mafundo, anapiga la kwanza, anapiga la pili, anapiga la tatu chini, anakuambia bwana, usingizi mzito, fajiri ile inaenda zake. Mafundo haya polepole unakuwa mgumu, unakuwa mzito, mandoto ya kutisha, kwa sababu Iblisi kakukomelea vigezo vya uchawi kweli kweli. Wao ndio wanafundisha watu uchawi, kupiga mafundo bwana, hakuna sala, biashara zinaharibika, mikosi, hasadi, yani wewe unashuhudia kila siku wewe. Hivi hivi umeamka asubuhi, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa sami'un alim, mara tatu. Wallahi anasoma dua hii mara tatu, lam tusibu faj'atun bala, hafikwi na matatizo ya kushtukizia, hafikwi na majanga ya hapo kwa hapo. Allah anampatia security ya juu sana. Wewe umekaa mwaka mzima, wallahi ukihesabiwa ulisoma dua hii unaweza sema kwanza haijui. Wewe ukitaka kujua hawajui, wewe mwambie isome hii, utashangaa. Bwana, ukiamka asubuhi usoma dua gani?
Huja mkusudia Mola wewe asubuhi yote. Cha rahisi kabisa, kwani ustadhi, ukiomba Kiswahili sawa? Haya, omba omba hicho Kiswahili chako, utaomba vipi? Ndugu zangu, tuna hatari. Yani atakasome suratul Ikhlas Kiswahili, asome suratul Ikhlas Kiswahili, yani alikataa amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu, fa'lam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbika. Amri ya kwanza Mwenyezi Mungu ni elimu, ufahamu wa dini. Baada ya shahada ikija pahali pake, anatakiwa Muislamu asome mambo ya msingi kwenye dini yake, apate elimu ya msingi, dua mbili tatu za asubuhi, dua mbili tatu za jioni, dua mbili tatu kila baada ya swala. Hii pia hauna wakati nazo hizi, lakini njoo kwenye mambo ya dunia, anaenda semina akasome mwezi mzima, akishapata livu anakwenda akasome, akishapata livu anakwenda akasome, akishapata, kwa sababu aongeze nini? Cheo kule kazini. Lakini hajawahi akasema mwezi huu livu yangu hii nakaa na mwalimu msikitini, kila nikiswalia dhuhuri yangu nakaa nasoma kwa ustadhi, afundishwe dua chooni, afundishwe dua kuingia msikitini, afundishwe dua kulalia. Hana wakati huo, hana shekhe. Na akaambiwa bana, basi tusome online, toa shilingi 300, anatoroka toroka kabisa kabisa. Ona kubwa 500 mzee hivi online, wewe unafikiria ataweka bado huyu mwalimu na nini? Akuwekee pia kifurushi wewe usome tu. Ndugu zangu, man akasa alqadhiya, yule atakayebadilisha lengo kusudio la sisi kuletwa duniani ambapo ni la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, fakafara billahi, akamkufuru Mwenyezi Mungu, wa amana bitaghut, na akamwamini shetani, faqad atlaqa hadhihi alurwa alwuthqa, huyu amekata, ametupa hii kamba, amekataa dini yake, allati biha alismatu wanajat, ambapo hapo ndio kuna ulinzi wake na mafanikio yake, hapo ndio kuna kinga yake na mafanikio yake. Hataki tena Uislamu huyu. Wastamsaka bikulli batilin ma lahu ila aljahimi, akishakataa hili akashika lengine la ukafiri, huyu ameshika batili zote ambazo zinamwelekeza kwenda wapi? Motoni. Naudhu billah minan niran. Tunakomea hapa katika hilka yetu hii ya nne ya kuzungumzia sala zima la tauhidi mwanzo, insha Allahu taala. Dakika moja kwa maswali kama matano peke yake au mawili juu ya jambo zima la tauhid mwanzo, kisha tukirudi, Allah akitupa umri mwingine, tunakuja kuingia kwenye ulimwengu wa mashaitani na vituko vyake kwa ujumla. Tusonge mbele kidogo, ikiingia Ramadhani kama bado tunapumua kwa taufiki ya Allah, tutaacha maudhui hiyo, tushike maudhui tofauti mpaka nje Ramadhani, turudi tena mwanzo. Nafikiri ujumbe umefika. Kama kuna swali lolote Muislamu anaweza kauliza ambalo liko ndani ya mduara huu tuliozungumzia kutoka kikao cha kwanza mpaka leo cha nne, na kama hakuna swali, bimaana tumepiga kwenye mshono, basi Allah aweke tiba sahihi kwenye nyoyo zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam.